Mtazamaji, kabla tujasema mengi, wacha tuende moja kwa moja tuungane naye Francis Gachuri akiwa huko Hague.
Naam, asante sana Kanze Dena, bila shaka kijibaridi tu, lakini hata hivyo tunazidi kukaza, hata ingawa kijibaridi kinazidi kutusukuma. Hata hivyo ajenda ya Kenya leo, baada ya Kenya kuonekana hapo jana kutotamba wakati wa kikao kwenye ukumbi wa mkutano wa 14 wa mataifa wanachama wa ASP, baada ya ajenda hiyo kuonekana kutotamba, Kenya ilipata afueni ya muda baada ya rais wa muungano wa mataifa yaliyobuni mahakama ya ICC kuagiza kuwa ajenda ya Kenya sasa iwasilishwe kwa kamati kuu ya ASP ambayo inaongozwa na Rais Sidiki Kaba. Na leo asubuhi kamati hiyo imeweza kukutana na kujadili ajenda hii ya Kenya na kuiwasilisha sasa kwa kamati ya kiufundi ili iweze kuangalia kwa kina na kupiga darubini maandishi yaliyomo kwenye ajenda ya Kenya ili kuona kana kwamba yatakinzana kwa njia moja au nyingine na sheria ama mkataba huu wa Roma ulioasisi mahakama ya ICC. Na kamati hiyo ya kiufundi imepewa muda hadi usiku wa leo mwendo wa saa 3 saa za hapa The Hague ama saa 5 usiku saa za Kenya iweze kuwasilisha ripoti yake kuhusu tathmini ya maandishi yaliyomo kwenye ajenda ya Kenya ili kamati hii kuu ya ASP iweze kuwasilisha ripoti yake siku ya Jumatatu na hatimaye siku ya Jumanne ajenda hii iweze kujadiliwa kwenye ukumbi, na hapo ndipo itakapojulikana iwapo Kenya imetamba ama haijatamba, na vile vile kujulikana kama iwapo ajenda ya Kenya imeweza kuidhinishwa au la. Na leo hii ujumbe wa Kenya ukiongozwa na Waziri Amina Mohamed umekuwa ukifanya mikutano kutwa nzima na mataifa ya bara Ulaya haswa ambayo hapo jana yalionekana kupinga kabisa ajenda ya Kenya na kusisitiza ajenda hiyo inalenga kuzamisha ama kuhitilafiana na utaratibu wa mahakama ya ICC na vile vile kesi ambazo zinaendelea kwa sasa. Kwa hivyo ujumbe wa Kenya vile vile ambao pia una wanasiasa wamekuwa wakijaribu kuzungumza na wenzao kutoka mataifa ya bara ya Ulaya kujaribu kuwashawishi waunge mkono ajenda hii ya Kenya kuhusu matumizi ya kipengee cha 68 cha sheria za ICC kinachohusiana na utumizi wa ushahidi wa mashahidi ambao tayari wameweza kujiondoa. Na haya ndiyo yalikuwa matamshi ya Amina Mohamed na vile vile viongozi wa kisiasa ambao wako hapa The Hague kujaribu kupigia debe ajenda hii ya Kenya.
And we're really happy that the Bureau, after long discussions, agreed that they would give a favorable consideration to our issue and take it into negotiations. And now we are going to start negotiating text. So, honestly, we didn't expect anything less. And I was taken aback because some of the information that was coming from the media is that we had stumbled. Nobody stumbled. Nobody did. If we had stumbled, the issue would have been thrown out. It wasn't, right? It's still on the table.
The position of a country like Britain and a country like Germany will be subsumed in the decision by the EU. So if we can get the EU consensus,